Hello guy, mambo vipi? Natumai uko poa tena, mi pia niko poa. Karibu katika chaneli yako nzuri. Kama wewe ni mgeni, hakikisha na subscribe kwenye chaneli hii, sehemu yenye button nyekundu, hakikisha unagusa sehemu hiyo. Lakini kama utapenda mafunzo yangu, usiache kulike, ukashare, ukacomment na mambo akaenda mazuri kabisa. Kwa leo nipo na somo la urembo. Kama unavyoona hapo, kuna mafuta aina nne. Ya kwanza kabisa ni hiyo Perfect White, lakini kuna Carotone, kuna Dodo, Clinic Clear pia ipo. Haya mafuta haya kama unavyoyaona, nadhani kama utakuwa unatumia mafuta aina mojawapo ya hapa, leo nataka nizungumzie mafuta haya yana tabia gani, lakini pia yanapendeza uso gani. Ukianza na hiyo Perfect White, hii Perfect White inatumiwa na watu wengi sana, lakini Perfect White ina madhara makubwa kuliko hata vipodozi vingine hivyo hapo, ikiwemo Carotone, Clinic Care pamoja na Dodo. Hii Carotone endapo unajipaka na una shughuli za kwenye jua, ni rahisi sana kuungua na kuwa mwekundu kwa haya ambayo unaitumia, utanielewa. Lakini pia inasababisha michirizi meupe. Kama ulikuwa huna michirizi ukatumia Perfect White ukapata michirizi, elewa kwamba hii Perfect White ndio imesababisha michirizi hiyo. Lakini Perfect White inapendeza ukapaka mtu ambaye si mweupe sana, inamaanisha mtu ambaye una rangi yako ya kawaida na unataka kujipaka, ingawa kujipaka si jambo zuri, na unataka kujiongeza uwe mweupe, ukitumia hii itakuwa inakupa mng'aro. Lakini kwa wewe ambaye una rangi tayari nyeupe, ukipaka Perfect White huwa inaunguza sehemu za mashavu, inasababisha michirizi, lakini pia huwa ni mbaya sana kwa sababu ina asilimia kubwa ya kemikali kuliko hata vipodozi vingine ikiwemo Clinic, Dodo na Carotone. Lakini pia Carotone, kama hii Carotone pia ni nzuri kwa mtu ambaye ana rangi ya maji ya kunde, ana rangi ya kawaida. Kwa watu weupe pia ni nzuri, ila kwa wale ambao unataka kujipaka uwe mweupe pia, ukitaka kujipaka ukianza na Carotone, kitu ambacho hakifai kabisa, utakuwa na rangi mbili mbili. Ila Carotone inasababisha pia chunusi kwa wale ambao una uso wenye mafuta, utanielewa. Carotone inasababisha chunusi sana. Kwa hiyo ukijipaka Carotone ukiwa na asili ya uso wenye mafuta, elewa kabisa kwamba utapata chunusi za kutosha. Kama una uso wenye mafuta usipake Carotone. Lakini pia Carotone kama unapaka mtu ambaye unakwenda kwa sehemu za jua ama mizunguko yako ni ya jua, husababisha wekundu na kuwa na rangi iliyoiva sana kama chungwa hivi. Unakuwa na rangi iliyoiva sana kama chungwa. Lakini mikono pia, mikono huwa na rangi ya njano na huwa migumu. Kwa yule yote anapaka kipodozi chenye rangi, yani kenye rangi, mafuta yenye rangi ya njano asilimia kubwa kama Carotone, kuna mengine yale mafuta ya limao, inaitwa ile mafuta ya limao pia ni mabaya kwenye mikono. Kwamba unatumia Carotone ukiona mikono yako imekakamaa, lakini pia ina rangi ya njano kama imekolea njano sana, mafuta ya Carotone pia ni mibaya kwenye mikono. Kwa ni aina mojawapo ya tabia za Carotone. Tukija kwenye Dodo, kwa ambaye unatumia Dodo kama ni mweupe sana, mweupe wa asili, huwa inakupa mng'aro fulani hivi, lakini pia huwa inasababisha chunusi na kukakamaa ama kukomaa kwa uso kwa wale ambao mnatumia wenye rangi nyeupe sana. Ila kwa wale ambaye una rangi ya kawaida maji ya kunde, ukitumia Dodo ni nzuri, na pia kama una uso mkavu ukitumia Dodo ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri pia. Lakini pia ukiachana na hayo, kwenye Dodo husababisha pia chunusi na husababisha pia michirizi meusi meusi, hukuwa na michirizi michirizi pia. Ila kama unaenda juani sana, nayo husababisha kuungua sehemu za mashavu. Unafaa ukaweka vitamini E, kidonge cha vitamini E, ama ukatumia kupoozea na asali pamoja na limao, kwa sababu ukiweka asali na limao katika krimu yako husababisha kutokuungua kwa jua, lakini pia huleta muonekano mzuri. Unakamulia tu limao pamoja na asali kidogo, utakuwa umepata rangi moja nzuri amazing. Tukija kwenye Clinic Clear hii hapa. Hii Clinic Clear watu wengi wanaitumia sana. Inafanya unang'aa, lakini weupe wake ni ule wa kwenye njano. Kuna mtu anakuwa na weupe fulani mzuri, ila kuna mtu anakuwa na weupe wa njano, yani anakuwa ameiva sana mpaka mtu anamshtukia kwamba anajipaka ama anajichubua. Kwa hiyo Clinic Clear ni nzuri, lakini Si nzuri sana kwa sababu huwa inaleta rangi ya wekundu, kama mfano wa mtu anayejipaka Carolight. Carolight ina mfano wa Clinique Clear kwamba unakuwa mwekundu sana, lakini pia hii Clinique Clear inakokomaza mikono. Kwa hiyo ambaye unajipaka mafuta haya yanakomaza mikono sana, mikono inakuwa migumu na haivutii, lakini pia husababisha michirizi kama Perfect White. Na ujipaka watu ambao wanakuwa na rangi ya weupe. Ukijipaka mtu ambaye umekuwa ni mweusi kabisa na unataka uanze kujipaka, ukijipaka Clinique Care huwa utakuwa na mabaka mabaka, na maanisha sehemu nyingine utakuwa mweupe, sehemu nyingine utakuwa mweusi. Kwa hiyo nakushauri kama unatumia mafuta mojawapo hapa, angalia kwamba yanaendana na rangi yako, rangi yako ni kavu, rangi yako ina mafuta, rangi yako ipo vipi. Si kwamba unachukua tu mafuta umejipaka, hapana. Jaribu kutafuta mafuta ambayo yanaendana na rangi yako. Inamaanisha kama utakuwa mweusi unataka ung'ae kidogo, unaweza ukajipaka Carotone ukang'aa kwa kiasi fulani na usichanganye na kitu chochote. Lakini kama ni mweupe sana, unaweza ukatumia tu dodo kwa kiasi, ukatumia kujipaka dodo, ukachanganya pamoja na asali na limao na mambo yakawa mazuri. Lakini ukumbuke kwamba kujipaka vitu ambavyo vyenye cream kali sana ni madhara, kwa sababu husababisha michirizi, lakini pia kuungua kwa ngozi, kuharibika kwa ngozi na ukawa hauna mvuto kabisa. Kwa hakikisha unajipaka mafuta kulingana na rangi yako ilivyo na ukapendeza na ukavutia. Thank you guys. Nawapenda sana, usiache kusubscribe, itakuwa ni vizuri ili kuweza kupata mambo mengine mazuri zaidi.